Bwana asifiwe. Tulikuwa hapo kwa kusema ya kwamba njooni nyote msumbukao. Bwana asifiwe. Kwa hivyo maandiko inafahamu ya kwamba huwa tunasumbuka na kila mtu unasumbuka. Kama saa hii unasumbuka, na pengine hata saa hii watu wameweza kusumbuka na Christmas na haijafika. Bwana asifiwe. Mnasumbuka, wengine wanajisumbua. Sasa mtoto wangu ndio waje saa hii ni mahiga cukuru Ngai wa matu-inĩ rĩu nĩ kũrĩa tau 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 rĩu nginya nĩũreka mathabu, yeah? Sasa jua amefunga shule, nitafanya nao na nini? Bwana asifiwe. Lakini wacha kusumbuka mizigo yote. Mtu anaenda kwenye anakaribishwa. Mimi siwezi hata sherehe yenye sijakaribishwa. Hata hapa singekuja kama sijakaribi. Kwa hivyo mahali ambapo unakaribishwa ndipo unafaa kuenda. Lakini kwa nini sisi wa Kristo Mungu anatuita, lakini tunaenda kuambia mtu mashida na hajatuita? Ugathiĩ waiterera mutumia ciugo, unamwambia mimi kwangu sijakula siku nne, siku ya tano, hata jana nasikia badala ya mama kukuvumilia anakuambia, unamwambia hata huyo mzee anakujaga akiwa amelewa, anapata pesa ya kukunywa lakini hapati pesa ya kununua chakula. Unadhani yule mama umeenda kuambia mashida atakuvumilia? Anakuambia ona hii hinya ulioko ulio hinya kana uko huko. Badala huyo mama akusaidie, huyo ndiye anakutoanisha. Lakini kuna mtu ambaye atatutoanisha ambaye ni Yesu Kristo. Anasema njooni kwangu ambao mnasumbuka na mizigo mizito. Bwana asifiwe sana. Unajua mtu akiwa amesumbuka na mzigo mzito, umwambie hata akikuita kwake, sometimes anaweza ogopa kukaribia, kwa maana anajua ya kwamba ukiwa na mzigo mzito utamwambia akusaidie. Lakini Kristo anakuambia njoo kwangu usumbukao. Tuendelee na neno hilo, usumbukao. Bwana asifiwe sana.
Na wenye kulemewa na mizigo.
Na wenye kulemewa na mizigo. Bwana asifiwe sana. Imagine maandiko inafahamu vizuri na Yesu Kristo mwenyewe anafahamu vizuri ya kwamba huwa tunalemewa. Kama mwanadamu inafika mahali unasikia hata maombi, nimechoka, nimelemewa. Unasikia kukaa katika hii ndoa, nimechoka, nimelemewa. Unasikia kukaa katika hii kazi hata niliyoajiriwa, nimechoka, nimelemewa. Lakini maandiko yanasema ya kwamba hata ukilemewa kuja kwake Yesu. Lakini we are normally doing the vice versa. Unakuta mtu ako na mzigo wa homa, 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 anasema kanisani siendi. Lakini maandiko yanasemaje? Njoo kwangu, anakaa nyumbani. Kama mzigo wa homa inafanya ukae nyumbani na unafaa kuileta kwa Yesu, mpaka akimpigia simu ili amini uko na homa, enda anampigia simu. Kwa nini hujakuja kanisa? Kitu ya kwanza before I receive simu anafanya ndio enda juu yako na homa, na anafanya niko na homa, ndipo sasa sikuja kanisani. Wengine ni mizigo ya uongo, ni wadanganyifu. Unamuuliza okinyeteko, ako kwa nyumba anakwambia pastor njukite muno, pastor njukite muno, nagakubia e nyumba nigetha uigue ũrĩa ateng'erete. Na wengine ni mizigo ya udanganyifu imewakalia. Unauliza mtu uroka ndagĩka cigana, anakwambia he ndagĩka igĩrĩ, na kĩrĩma-inĩ kĩrĩa ndagĩka igĩrĩ kuma kũrĩa nginya haha rĩ. Hakuna kauongo na uongo, yote ni mizigo ya udanganyifu. Hiyo iweke chini ili uweze kusonga vyema. Bwana asifiwe. Tori ũcio ũngĩ nĩ maita maigana wanera mũndũ ndagĩka ĩmwe ũkamũtĩria? Nĩ maita maigana twĩranaga kanitha tũroka moyo thaa 10 no ndũkaga ũkahenania kũrĩa ũrarĩ, na nĩũramenya kũrĩa ũrarĩ no mũciĩ, hakuna mahali ulikuwa. Njooni wote msumbukao na wenye wamelemewa na mizigo mizito. Nyumbani si ndiko unafaa kupeleka mizigo, kwa majirani si ndiko unafaa kupeleka mizigo. Mizigo ilete kwa Yesu. Bwana asifiwe sana. Na unapokuja kwake anasema bisha nami nitakufungulia. Lakini watu wanabisha mlango hivi. Yesu. Sasa ameita Yesu. Ameita Yesu. Nani amewahi kwa mtu anabisha hivi mara moja?
Alafu anakaa kwa mlango. Yeah? Unagonga gonga. Unasikiza kama amesikia. Kwanza upigi kelele, unagonga, unasikiza kama kuna mtu ndani. Ukisikia ni kama hajasikia unafanya nini? Unagonga tena. Lakini sisi tunaambia Yesu, Yesu nake adrati ndagehoya. Na ni mara moja umeomba tu. Na shida nikiomba, Yesu ni kama anisikii. Huyu Yesu ni kama hata hataki kunisikia. Na umegonga mara moja. Nimesema mna gani? Mtu anapobisha mlango huwa anatulia anasikiza. Unapobisha mlango wa kitu unahitaji, tulia, ngojea. Ukiona ni kama haijafika, bisha tena. Lakini si ukae kwa mlango uanze kupiga kelele. Bwana asifiwe sana. Kile ambacho kimetusumbua ni ya kwamba tunabisha mlango, lakini tumemngojea Kristo tukinung'unika. Amesema wasumbukao na ambao wamelemewa na mizigo mizito. Naomba nisaidiwe hii kiti. Bwana asifiwe. Wasumbukao, mtu husumbuka namna gani? Mimi naona mtu anaposumbuka, kitu ya kwanza shetani anafanya, kikaa hapo ni sawa tu. Kile ambacho shetani anafanya ni kukuweka blind. Si nilikuonyesha unaanza sema pale siwezi fika. Shetani anafanya unakuwa kipofu wa kiroho. Unaona ni haria ndĩrona ndingĩkinya. Kuga kundiona ndingĩkinya. Hiyo ni the spiritual blindness. Sasa ukiwa kipofu wa kiroho, sasa hiyo ndio unasumbuka kabisa. Kama ukiambiwa mazuri wewe unaona negative. Kwa maana uko kipofu wa kiroho. Naomba nisaidie kashuka fulani kama inawezekana. Mwenye kana kitambaa shuka fulani tu. Yenye sio kubwa sana. Alafu yule kijana rafiki yangu aje hapa. Yule kijana mwenye tulikuwa tunahubiri naye ako wapi? Umeletea kuinamilira okay. Mwenye tulihubiri naye last time hapa na kijiko, kuja. Acha kuinama. Njoo hapa. Ni illustrate kitu hapa nimalize haraka haraka. Huyu rafiki yangu mwenye macho nne naomba uje. Baba na mwana. Sasa nataka ufunge mtoto wako kitambaa hiki macho asione mahali popote. Asione, umfunge macho kabisa. Alafu muondokee. Kipofu wa kiroho ana shida mingi sana, usumbuka. Kama Samson. Kaza vizuri. Unajua unahurumia mtoto. Thank you. Sasa wewe baba hujamalizana na mtoto bado. Mweke mzigo mzito abebe. Mpatie abebe mzigo huu. Wewe ndio unajua formula yenye atabeba nayo. Shikilia mizigo vizuri kijana. Baba na huruma yako. Sasa baba anaweza keti. Mwache mtoto. Bwana asifiwe sana. Maandiko inasema, nimekwambia kwamba mtu ambaye ana mizigo ameanza kusumbuka tayari. Mtu ambaye ana mzigo mzito, kitu ya kwanza anasumbuka. Kitu ya pili analemewa. Analemewaje? Kitu ya pili anafanya nini? Analemewa. Kwa sababu gani? Huyu mtu sasa nataka upelekee baba yako hiyo mzigo. Usimtoe mzigo, mwambie arejeshe hapa. Mwambie ipeleke nje. Anafanya nini? Anasumbuka. Bwana asifiwe sana. Mtu ambaye ako na mzigo mzito Kitu ya kwanza tumeona maandiko yanasema ya kwamba anakuwa kipofu wa kiroho, kisha anasumbuka sana. Sasa Kristo anasema ambao wanasumbuka wafanye nini? Waje kwake. Bwana asifiwe sana. Mizigo ambayo inatulemea inafanya tunakosa kwenda vizuri, tunakosa kwenda kule ambako tunafaa kuenda, inafanya unakosa kwenda kwa ile kunawiri ambayo unafaa kunawiri, unakuta ya kwamba unaishi kustruggle na hutoki mahala pamoja. Nataka upeleke mzigo huo nje, rafiki yangu. Ona. Anafanya nini? Anasumbuka sana. Bwana asifiwe sana. Lakini Yesu anamwambia namna gani? Njoo kwangu waliolemewa na mizigo mizito na wasumbukao, niwape pumziko. Na anasema namna gani? Nami nitawapatia nira yangu ni nyepesi. Bwana asifiwe sana. Wakati Kristo anakupatia nira yake, anasema utapata furaha. Hebu tuendelee kusoma neno. Rafiki yangu utasumbuka leo, tunakaa na wewe hapa. Penduka hivi kidogo.
Nami nitawapumzisha.
Nami nitawapumzisha.
29.
Aha.
Jitieni nira yangu,
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu.
mjifunze kwangu,
Bwana asifiwe sana. Jitieni nira yangu na mjifunze kwangu. Kwa sababu gani? Anasema yeye ni mpole.
kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo,
Aha. Na mnyenyekevu wa moyo. Bwana asifiwe sana.
nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi.
Na nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Amesema kitu ya kwanza, tunapoweka mzigo mzito tutakuwa na furaha. Sasa ukiangalia jamaa pale amekasirika kukasirika mpaka mishipa imeanza kutokea kwa kichwa, kwa sababu hana furaha kwa sababu ya mzigo ambao ako na. Sometimes unaweza kupata mpendo wa kanisani hana furaha kwa sababu ya mizigo ya jamii ile ambayo anabeba. Wewe unaona mtu wa kanitha-inĩ, lakini ile mzigo amebeba inamfanya anakumbuka kule ambako anarudi, anasikia mpaka kuabudu kuna kataa. Bwana asifiwe. Lakini maandiko imesema ya kwamba nitawapa furaha mtakapoweka mizigo chini. Wenda gukena nginya kĩhiko-inĩ kĩu, biacara-inĩ ĩyo, wĩra-inĩ ũcio, lazima kitu ya kwanza kubali kuweka mizigo chini. Tori ũcio ũngĩ nĩ andũ aigana ũkuĩte? Ũhana ũũ. Ũragiĩka na andũ arĩa ũkuĩte, na mũndũ ũrĩa ũkuĩte ekũrĩa akĩrĩa nyama, na we wĩ ha ũkuĩte mũndũ nginya ndũrarĩa na ndũrakoma toro ndũrekora. Imagine elder, nikose kukula kwa sababu yako, na kwako unakula ugali na nyama, unalala na blanketi mpaka unachelewa kuamka, na mimi niko hapa nakosa mpaka kulala, nakosa kukula, niko na stress za elder, amenipea stress. Imagine niko nimekubeba hivi na wewe uko hapo hauna mzigo unakusumbua. Katikati ya mimi na elder nani mjinga? Si ni mimi?
Mimi maji tunakunywa.
Eh? Na wewe ni maji tu nakunywa. Bwana asifiwe sana. Sometimes tunabeba watu, lakini wenye unabeba hawana kazi yako. Iga andũ othe ũhote gũtungata Ngai. Iga bamĩrĩ ĩyo ũkuonetie ũru ũhote gũtungata Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Kwa maana wale unabeba hawana kazi yako, wanakula, wanalala, wanakunywa, angalia, lakini wewe uko pale, kazi yako ni kusema ona ndikomaga, ona ndirĩaga, nĩ anjĩkire ona ai, nĩ ũronjĩka ũru, ona nĩ hĩndĩ ngũgĩa appetite, ona nĩ hĩndĩ ngũthiĩ kwĩra mwana thiĩ gĩthĩi wongerere mũtũ ũcio ndĩe wega, ndĩtambũrũkie wega. Mwathani arogocwo. Ona andũ makwarĩria ũru, Mwathani arogocwo, ndũkamakuanie, usiwabebe vibaya, utakosa furaha. Ameanza kutoa jasho rafiki yangu. Bwana asifiwe. Anaitwa nani huyu? Sami. Sami. Sami eteka Sami. Sami. Nĩ ũndũ wa kũrakario nĩ mũrigo nginya ndangĩhota gwĩka atĩa? Gwĩtĩka. Ndarĩ gũkũ. Hayuko huku huyu. Amefungwa masikio, hasikii vizuri. Bwana asifiwe sana. Imagine ukiwa na mzigo Mungu akuite. Enda no rakora kuonetie mũndũ na wĩ gũkũ kĩina. Mũrũthi wa Juda ũkangoro. Mũrũthi wa Juda ũkangoro.
Ĩni na wona woka baba nĩngũkena. Ĩni na wona woka baba nĩngũkena. No Mwathani ararigwo atĩrĩrĩ, ũyũ aranjĩta, ũyũ aranjĩta, njũke ngoro-inĩ yake, na ngoro ĩyo yake nĩ akuĩte nyina Kamau, ngoro ĩyo yake nĩ akuonĩtie nyina wa Cuka, ngoro ĩyo yake nĩyo ĩihũrĩte ũũru, na aranjĩra njũke njikare kũ, na aranjĩra ũka ngoro yakwa, ũka aikare ha? Mwathani arogocwo. Hebu angalia rafiki yako amesumbuka mpaka ameanza kusweat. Anauliza nitamweka mzigo huu chini saa ngapi? Anasumbuka hata mawazo. Emotions zake zimechange, hana furaha. Na ndiposa Yesu anasema nitakupa furaha. Bwana asifiwe sana. Sometimes mpaka emotions zetu zinaafektiwa na mizigo tunayobeba ambayo ni physical. Hallelujah.
Amen.
Toria ũcio ũngĩ nĩ andũ aigana ũkuanĩtie. Rĩu ũyũ nginya akĩrakarire ũyũ. Tuona nĩ anogire, nĩ arakarire nginya ndĩramũiguĩra tha. No niĩ rĩa ndarĩ aranjĩra ndĩmũige mũrigo thĩ. Tondũ ndĩmwĩtire rĩu ndĩrenda ndĩmwĩte. Sami ũka ngũige mũrigo ũcio thĩ. Sami ũka. Sami njoo. Sami si kuja nikusaidie huo mzigo. Bwana asifiwe sana. Yesu anasema namna gani? Njoo. Sami njoo nikusaidie huu mzigo. Sami njoo nikusaidie huu mzigo. Huu mzigo ni mzito. Umefanya Sami akasirike. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ marakarĩte nĩ ũndũ wa mĩrigo ĩrĩa makuĩte. Ona thutha wa ũguo no nginya ũhingũke maitho thutha wa Jesu kũkũiga mũrigo thĩ. Sami. Maandiko yasema atapata furaha. Angalia Sami sasa. Bwana asifiwe sana. Ako na nini? Furaha. Ambia mwenzako ukiweka mzigo chini utapata furaha. Sio nisaidie kumhubiria, mwambie ukiweka mzigo chini utapata furaha. Ũimbĩte haha nĩ ũndũ wa gũkuania maũndũ. Ndũige maũndũ macio thĩ ũtige kũimba. Mwathani arogocwo. Umebeba mizigo mizito na ndio imefanya mpaka wa leo umeishi kunung'unika. Tumeona Sami wetu sasa mpaka anajipaguza jasho kwa maana amepumzika. Weka mizigo chini. Hiyo inafanya ukose kusonga. Umeona Sami alikataa kutoka hapo kabisa. Alikaa pale na akasema hapa siwezi toka nikiwa na mzigo. Akasema hapa, kwa maana nilijaribu kutoka nikakuta nimegonga ukuta. Nimejaribu kutoka nje nakuta hata kule ndio kubaya zaidi, nagonga ukuta na nagonga dirisha. Nikidhania nimetoka nakuta mzigo ambao uko nyuma nimebeba ndio inafanya na kwama nakosa kuendelea. Sami ukimuuliza kile ambacho kilikuwa kinazuia kwenda ni ile ambayo amebeba ndio ilikuwa inamzuia kusonga. Bwana asifiwe sana. Kile ambacho umebeba kwa hiyo jamii, kwa hiyo kanisa, anaokore mundu mataranageria na me kanitha ũmwe na arauga twende Sayuni twende. Na ome geithia mũndũ ndangĩkũgeithia, arakorora ũguo, geria geria geria. Ũrona agũikia ritho ũguo, pastor geithania, ũrona agũikia ritho ũguo tondũ ndakwaragĩria. Geithia ũcio ũngĩ na wa mwena ũyũ nĩ marahĩtanĩtie ira. Geithia ũcio ũngĩ ũkona arorete ũũ, ũgeciria mũndũ nĩ roho kũihũria roho no reko. Geithia ũcio ũngĩ, no nĩ kwepuka arenda kwepuka kũgeithia aya me mwena. Geithia ũcio ũngĩ, ũmwe nĩ ũmwendete. Ha moko igũrũ nĩ aroya moko igũrũ, no hakũgeithia ndangĩgĩka atĩa? Unajua kuna watu ambao, na kulikuwa na mtu mmoja kama huyo kwetu, na yeye nilimpea discipline, hata kama ni mkubwa kuliko. Ukipatana na yeye, hataki kusalimia, anaanza kaibo. Na gamba ũguo rĩrĩa mwacemania nake, no we naku ndaragamba. Ndamĩkaga sure nĩwanjĩrĩria kũgamba ngakũgeithia. Ĩ aniko mũgathira. Bwana asifiwe. Usibebe watu wapendwa. Usibebe mtu yoyote katika maisha yako. Usibebe mizigo mzito katika maisha yako. Weka mizigo chini upate furaha. Mungu Yesu amesema namna gani? Nitakupa furaha. Haleluya. Utapokea furaha katika hiyo familia.
Utapokea furaha katika hiyo kazi. Unajua kuna kazi zingine unafanya hazina furaha, unafanya kwa sababu hakuna mahali kwingine unaweza enda. Lakini unasema hii kazi nitafanya, lakini unafanya na manunguniko. Weka hiyo hasira chini, ufanyie Bwana kazi. Bwana asifiwe. Unajua maandiko itangulia kusema ya kwamba wote wenye mizigo. Unajua hii condition ya mizigo mizito inaweza kuwa ni physical, inaweza kuwa ni emotional, inaweza kuwa ni kuchoka kiroho, lakini hata ukichoka, kubali kumpatia Yesu mizigo mizito katika jina la Yesu Kristo. Nataka nimalizie niseme ya kwamba maana mimi sikai enda, najua mimi ni mtu ambaye ni wa masaa, na ile masaa inipatie ni mzuri niweze kuexpress neno, si ni sawa sawa? Heavy burden inaweza kuwa kitu kama gani? Kitu ya kwanza inaweza kuwa ni kitu kama stress. Heavy burdens ama heavy loads. Loads, unajua mizigo inaweza kuwa ni nini? Heavy loads ama heavy burden. Inaweza kuwa ni stress. Bwana asifiwe. Na hapa kuongea kweli hakuna mtu anaga stress. Hata mimi ukiuliza stress niko nazo zangu kivyangu. Hakuna mtu ana stress dunia hii. Lakini unafaa kumanage your stress. Na mama walikuwa na mzee. Na huyu mama hawakuwa wanaongeleshana na mzee wake. Wiki mzima kwa nyumba hawaongeleshani. Kukuania aipite gutaitathi. Kukuania huyu mzee siongei na yeye, na mzee anasema huyu mama sipeperesi yeye. Wakanyamaza kwa nyumba. Akitaka kitu anaandika, nataka sabuni na unga leo jioni. Mzee analeta. Siku moja kumbe mzee alikuwa aende Amerika. Mzee akaandika kwa karatasi, naomba saa 10 ikifika uniamshe kwa maana ninaenda airport saa 12. Mzee akaandika karatasi akaweka wapi? Akaweka pale. Mama akaisoma. Nikuamshe saa 11 kwa maana unaenda airport. Kwa sababu ya stress ambazo hao wapendwa walikuwa nayo kwa ndoa hiyo. Mama ikafika saa 11 akaandika karatasi akasema mzee amka. Na akaiweka pale. Mzee alipoamka kumbe ilikuwa ni thenashara kielekea saa 1. Kamuuliza mkewe, nilisema uniamshe nenda kazi ya Amerika. Kamwambia uliniandikia karatasi, hatukuwa tunazungumza, nami nikaandika karatasi uamke hukuona. Bwana asifiwe sana. Stress katika maisha. Huyo mzee alikuwa ameitiwa kazi ya mamilioni mingi sana Amerika, lakini kazi ile ilipotea kwa sababu ya stress za kujiekelea za nyumbani. Kwa hivyo stress inaweza fanya mambo mengi yaharibike sana katika maisha ya mwanadamu. Bwana asifiwe. Siku ya leo ni stress gani unashindwa kumanage? Yesu anasema ilete kwangu. Kwa maana stress zingine unaweza pelekea mtu badala ya amalize stress akuongezea stress. Hata kuna mtu unaweza mwambia, Elder, ni venye niliwaambia last time, nakuja kwako nakaa hivi na huzuni. Nakwambia Elder, sijakula siku 5, hata school fees sijalipa, nyumba ni karibu kufungia, nilitumia message ya caution. Lakini sababu watu hawajui kuvumilia, mwingine anamwambia ndũkamake Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ, na ngĩũka gwaku nĩkũmenya biũ biũ Ngai e gĩtĩ-inĩ, ũcoke na ũnjĩre Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ. Kuna watu wengine hawawezi kusaidia, watakwambia Ngai arĩ o gĩtĩ, na ũcio ũrĩ o gĩtĩ-inĩ nĩ ũbataire gwĩka atĩa? Ũthiĩ kũrĩ. Asifie Bwana Yesu. Mzigo mzito weka kando. Na hiyo nitakwambia stress weka, kwa maana stress imemaliza mambo mengi sana hata katika maisha ya wanadamu. Na ukiangalia magonjwa ambayo inagonjeka, watu waenda hospitali saa hii. Hospitali ile magonjwa iko sana imeletwa na stress. Depression inaletwa na stress. Ulcers inaletwa na stress. Hata pressure zingine zimeletwa na stress. Kwa hivyo utakapokosa kumanage your stress, sio tu hiyo stress unaona, hiyo stress ndio inazaa magonjwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo unapo prevent your stress, una prevent mpaka mwili wako iwe na afya. Imagine nikigonjeka pressure kwa sababu elder amenikasirisha, kwa sababu nimepokea stress Mpaka nimebeba elder, ndaigua ta elder, o ũrĩa ndĩrona elder ndaigua ta aratungua thĩinĩ wakwa thĩinĩ. Rĩu ndaigua ta ingĩmũnyita ndĩmũgũthithie thĩ. Ngaigua kĩũndũ kĩu, the more ndĩramuona, the more ndĩramuona, the more matukũ maraingĩha, nĩ the more hasira inaongezeka, nasikia huyu elder, Ngai ndinyitwo. Unasikia akikuongelesha tu ama akukanyage kidogo hivi. Ni wale wamama nilisema wanajishikaga hapa, wanajiongeza gia. Hutia rĩngĩ, one kũrĩa ngoma ciakwa ikinyĩte. Nĩ ũndũ wa stress. Nĩkũ ngoma ciakwa ikinyĩte. Bwana asifiwe sana. Na nini njugaga enda wona mũtumia aikara ũũ, mweherere. Nĩ ciugo ũreyakĩrĩria, iria kũrekeria hau nĩ ũndũ wa stress. Na ngĩmwĩra last time, kĩrĩa waragia nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Kile ambacho unazungumza ni kile ambacho kiko ndani. Bwana asifiwe sana. Unajua, nikamwambia last time, mdomo produce kile kitu kiko ndani yako. Ukisikia mama akiproduce ushuhuda wakati mwingi, ndani yake kumejaa Mungu sana. Ukisikia nikizungumza maandiko, maandiko imejaa ndani. Sasa hii ukienda kwa mwanasiasa, siasa zimejaa. Ndizo akikuona hivi anafikiria kuhusu kura. Mimi ninapoona washirika, ninapoenda ile area, nione ile area ni kubwa na haina kanisa, nafikiria kanisa kwa sababu ya washirika ambao. Lakini mwanasiasa atakapokuja pale, yeye anafikiria kuhusu. So kila mtu anafikiria kulingana na kile ambacho kiko ndani. Sasa wale watu wanaitanaga nugu, nikawaambia last time, ukisikia mtu anaitana nugu, ni tunugu tumepanga laini kutoka hapa, zikapanga laini, zikapanga laini, zikajaa, zikajaa. Sasa iko kwa shingo ikakosa kuvumilia, ikatoka bahati mbaya. Na ndipo unaweza ona Mkristo anaweza kuita ndugu alafu afanye hivi. Mpaka yeye mwenyewe ameshindwa hiyo ndugu imetoka wapi. Kumbe ni zile ndugu zimesukumana ndani zikakosa space, ikatoka kwa sababu ya stress. Mpaka yeye mwenyewe ukashangaa, hiyo ni neno ni mimi nimetoa kwa mdomo yangu. Bwana asifiwe sana. So huo una produce kile ambacho kiko ndani, na kile kiko ndani yako sana sana huwa kinaingilia hapa. Nini huwa unasikia sana sana? Kama unasikia kuhusu stress, huwezi produce kitu mzuri kwa maana iliingilia hapa, lazima itokee hapa. Na hiyo nitakuja kufunza siku moja ambayo inazungumza kuhusu upendo wa Mungu ambao unasema love your God with all your mind, heart and soul. Mawazo impende Mungu. Kwa maana shetani kama kuna kitu anataka ni mawazo. Mawazo. Anakushika mawazo. Ukiwa kwa maombi unasikia katata kamvua kamegonga mabati, mawazo, na ulikuwa karibu kusarabaika. Asante Bwana Yesu. Ndio hiyo unaenda kujazwa roho, unasikia mabati tap. Shetani anakushika mawazo anakwambia wewe raya ndio media hau unanena kwa lugha na nguo ziko nje. Anashika mawazo inakimbia once kwa nguo. Bwana asifiwe sana. Inakushika mawazo. Unakumbuka getheri niliacha jikoni na sijui kama iko na maji imeisha. Na ulikuwa kwa maombi. Anakamata mawazo. Na ndipo Mungu anasema gani? Love your God with all your mind, all your mind. Mawazo yote ilete kwa Mungu. Kwa maana shetani anajua kwamba nikikukamata mawazo nimekufaulu, nimekushinda. Unaweza pata dada kanisani ni kuimba anaimba, anakaribisha roho wa Bwana ushuke, lakini mara moja akamata mawazo ka mama alikuwa ameimba na furaha, uone amebadilisha mood once. Stress inaingia kwa mawazo, anakamatwa mawazo kwa sababu ya mzigo ya stress. Ambia mwenzako manage your stress, linda stress yako. Hakuna mtu ana stress, ni wewe ndio unaifanya iwe mingi ama ipungue. Hakuna mtu ana stress hii dunia. Hakuna mtu ana stress hii dunia. Wewe ndio unaiweza kuiongeza ama kuipunguza. Si nitoke kwa stress? Si utaweza kumanage stress? Unajua kuna watu wako na stress elder, mpaka unapita unamkanyanga kibahati mbaya, uthie urorete iguru ta ndundu kĩrimũ gĩkĩ kwa sababu ya stress. Unaniambia thiaga urorete iguru ta ndundu, unaenda ukiwa umeangalia juu, uone macho yako kwa sababu ya stress niko.
Zile stress niko nazo, naulizwa nichokozwe kidogo, nitoe stress na mtu. Haufai kutoa stress na mtu, nafaa kumpelekea Kristo. Imagine kukanyanga tu kidogo, unaniambia niende kwa nimeangalia juu. Na unatoa maneno mazito sana. Mama, ukiwa umekasirika ni maneno gani unatoa? Hiyo unatoa ni kwa sababu ya kutomanage your stress. Kitu ya pili ni dhambi. Kuna mizigo ya dhambi. Mizigo ya dhambi. Hii mizigo ya dhambi ndiyo husumbua watu wengi na inakalia wengi sana. Na hiyo mzigo wa dhambi unapata ya kwamba sasa hizi dhambi ambazo niko nazo ni mzigo kwangu. Hata nikiomba nasikia ni kama Mungu anisikii. Sio ni kama Yesu anaweza nisamehe hiyo dhambi. Unasikia hii makosa, hii dhambi nimejaribu kuacha, nikijaribu kuacha na nakuta nimerudia, hii dhambi imenilemea. Sasa unasikia hiyo dhambi imekuwa mzigo kwa sababu umejaribu kuiacha muda mrefu, unakuta inakulemea. Lakini maandiko yanasema ya kwamba hiyo mzigo wa dhambi unaweza kuta ya kwamba mtu yule amekosa mpaka kuwa na furaha kwa sababu ya dhambi ambazo ako nazo. Na ndiposa unaona nilikwambia kwamba ukileta mtu mlevi umweke hapa na mtu ameokoka umweke hapa, kuna utofauti. Mtu huyo ambaye ni mlevi ana mzigo wa dhambi mingi sana. Kwa hivyo ule mzigo unafanya mpaka anakuwa mdhaifu mwili. Lakini ambaye ameokoka aliondolewa mzigo ule na Kristo, akawa mwepesi. Kwa maana nikisema kwamba uchukue nira yangu ni nyepesi. Sasa ukibeba mzigo wa Yesu unakuwa nyepesi. Ile speed ile Samia imepita nayo kutoka hapa mpaka pale, ameenda mbio kuliko ile distance alitoka kutoka hapa mpaka hapa. Wakati Samia alikuwa na mzigo kutoka hapa mpaka hapa alitumia dakika mingi sana. Lakini alipoweka mzigo chini kutoka hapa mpaka pale alienda mbio sana. Hata sikujua alifikaje pale. Bwana asifiwe sana. So wakati uko na mzigo mzito wa dhambi, unafanya ukose kuprogress haraka. Unafanya ukose kuenda haraka katika maisha. Unakuta kwamba nina struggle mahala pamoja kwa sababu ya dhambi. Kuna wengine wangekuwa waimbaji wa shughuli sana. Kuna wengine wangekuwa wahubiri wakubwa sana katika taifa la Kenya. Lakini kwa sababu ya dhambi unakuta ya kwamba mtu yule maisha yake inaenda polepole sana. Unakuta ana strain, ana struggle, anaimba leo, shetani anajua wewe umeimba vizuri, anakuletea dhambi. Hiyo dhambi inafanya unakuwa na guilt. Hiyo guilt inafanya sasa sitaki kuimba. Unakuta mtu alikuwa mwimbaji anaanza kukaa nyuma, anaenda akiendaga, anaenda akiendaga kwa sababu ya mizigo ya dhambi. Sitaki kugusa hizo kwa undani, hizo ni topic kubwa sana, this about sin. Mizigo ingine ni ya kwamba ni hii ya responsibilities. Tunapata ya kwamba responsibilities imekuwa nyingi, ndio nimalizia pale. Majukumu imekuwa mingi sana. Napata majukumu hata kwako imekuwa mingi. Nakuta majukumu hata nyumbani imekuwa mingi. Sami jo, Sami yoka. Ndukage stress, ndiragutesa. Sami kuja. Sami mpaka alikasirika sasa. Ile mzigo. Lakini nilipatia mzigo. Sami, nibebe mzigo huu. Enda nao nitakuitisha tukimaliza ibada. Unaona? Mzigo wa Yesu ni mwepesi mpaka akibeba sasa anaenda vizuri bila stress. Lakini wakati alikuwa na mzigo wake Sabi hakuwa na furaha. Bwana asifiwe. Wakati uko na mzigo wako hautakuwa na furaha. Lakini wakati utapata mzigo wa Kristo utakuwa na furaha na ni mwepesi. Hata ukisikia ukifanyia Mungu kazi kanisani, kazi ya Kristo ni nyepesi kuliko ya kwako. Na mimi naambia watu kuna siri. Fanyia Mungu kazi, akufanyie kazi. Na nielewa? Fanyia Mungu kazi, akufanyie kazi. Elda aliniambia nikimaliza nifanye nini? Mimi namalizaga hivyo. Si nimemaliza? Wale ambao